Mtoto amelelewa, wazee wake wanamjali Mungu, amefundishwa mafundisho ya Mungu, anakwenda pewa jitu jambazi eti sababu ana mali. Mzinifu atamuoa mzinifu mwenziwe. Fukuzeni bwana huyo, aondoke kijana huyo, akatafute zinifu jenziwe, aambiwe hapa mtaani hakuna wa kumoa wewe, isipokuwa labda tumemwona mmoja tu. Nani? Linatafutwa lile zinifu jana jike mtaani, nenda kamuoe yule. Na mimi yule sikumtaka. Maana wana kawaida kuviona vitu vimeshatengenezwa wao wakaviharibu. Kuona watoto wameshaanza kuchuchuka chuchuka, wao wakawaharibu. Hawa wamekaa kama wana maradhi ya mtapia mlo. Maana mtu mwenye maradhi ya mtapia mlo huwa anakula wala hana shida ya kula, mradi yale tu, atie mkono achezee chezee, kashiba. Akizunguka kidogo anasema mgeni ntileni tena chakula, atiliwe ale ale aondoke. Hivi ndio ilivyo. Sasa watu kama hawa wawe wanafukuzwa, wawe wanakataliwa. Tunatangaza wazi wazi, hawa midamu wazinifu wakatafutiwe wazinifu wenzao. Machangudoa wako tele huko. Kama watoto wa watu wanaona wana viuno vizuri, na machangudoa wako wenye viuno vizuri, waende huko. Kama wana macho mazuri, machangudoa wako wana macho mpaka anatoka tongo. Kama wanaona wana midomo mizuri, basi wako machangudoa wana midomo wanayoitaka wataikuta huko midomo. Kama wameona watoto wa watu wamefanya figa 8, basi huko kuna figa 80 kabisa, na wende huko. Tunasema watu hawa wasikaribishwe majumbani, watu hawa wasipewe watoto wa watu kwa sababu eti wana pesa. Hawa ni wenye kuharibu. Ala innahum humul mufsidun. Mwenyezi Mungu anasema eleweni, hao ndo katika wenye kuharibu. Wao wanaonekana wanatengeneza, na hawa haoni tabu kutoa mahari hata ukisema milioni 20. Na wallahi wiki hafiki mtoto anamwachilia mbali, utashangaa we. Hawaoni tabu hata mahari useme milioni 20. Anaenda mwambia mzinifu mwenzie, anasema bwana mambo yote bwana magumu, wamenipiga milioni 20, lakini kwa kitoto kile sikiachi. Milioni 20 nitazitafuta popote mpaka nkitie mkononi. Maana kile kitoto kigumu nikiendea kwa mambo ya laghai laghai, nimekinunulia simu, anasema mimi sitaki simu. Nimekikuta chochoroni, nimekiita kita, kinaenda mbio kishamba kweli kweli kile kitoto. Hicho mbio. Jamaa anamshtua, wale si watu wa dini bwana. We pale kama hujakiendea kwa ndoa kile hukipati.